Na Mungu unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 9 saa za Afrika ya Kati, saa 10 saa za Afrika ya Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Habari zetu za moto za saa 9 ndo hizo hapo. Kutokuelewana kati ya komandema ya Lubero na ya Masisi ndio chanzo kikubwa cha kuanguka kwa Masisi Centre mikononi mwa magaidi wa M23. Uzembe pia wa wafanyakazi wa boda wa watu wa DGM kwa kukula rushwa ya adui, na pia njia za milimani kuwa wazi, wananchi kushindwa kuwa walinzi wa wenzao, na pia maeneo kuvamiwa kabla, yani kuwa infiltrate kabla ya maadui, ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha pia sehemu mbalimbali za DRC, maeneo ya Masisi kwenda kuzidi kuangukia mikononi mwa magaidi wa M23. Karibu sana, tuungane wote kwa pamoja ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku. Tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town, DJP. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Ungana na B1 TV kama bado hujawahi kushiriki katika hii operation, tumia namba ambazo unaziona hapo. Tuwasiliane bwana, ifo tuwasaidie wazalendo chakula. Tuwasaidie wazalendo chakula ndugu zangu. Tutaongea mara ngapi hili swala? Hili ni swala la kimataifa, ni swala la kitaifa, ni swala la watu kuungana kwa pamoja, kushirikiana ili tuweze tufanye geste moja ambayo itawapa nguvu. Unaona huko Nord Kivu, jinsi wazalendo wako na kuwa bafue na FARDC. Wako na kuwa nini discriminate, tuseme wananyimwa mpaka munition. Wananyimwa mpaka silaha kwa ajili ya kupigana. Sasa je, chakula wanani watapewa? Kwa ni shida. Sisi wananchi tukijichangia tu tunawasaidia, inakuwa ni jambo la maana sana. Big up sana kwa wote ambao mko na watch Baraka1 TV ambao mko Amerika. Naona Amerika big up wote, mko nguvu sana kule United States. Mko mnaangalia sana Baraka1 TV. Big up kwa diaspora yote ya Amerika pamoja na uongozi wake. Tunawashukuru sana kuendelea kuwa pamoja na sisi. Big up pia kwa Dr. Billy kutoka United States. Dr. Billy, sijamsahau pia ndugu yetu Dr. Tanganyika. Sijui Tanganyika iko wapi siku hizi, sijui. Niko namtafuta hata hapatikani bwana Dr. Tanganyika. Tungezungumza kidogo juu ya mambo ikisiku inaendelea huko maeneo ya Sud, ya Nord Kivu kwa tuseme. Pia sijasahau Wasimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, pia sijasahau Ramake kutoka Afrika Kusini na wote ambao mko Kinshasa, Kongo yote, East Africa nzima, sijasahau wanangu ambao wako Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, na sehemu zingine huko Australia kote, Canada pia kuna wengi, na Europe nzima pia, mpo wengi ambao mko mnazidi kutufuatilia. So hilo ndio tutakwenda kuzungumzia sasa hivi, na moja kwa moja tuanze na hiki hapa, tusikilize kwanza hii hapa. Tatizo ni kutokuelewana kati ya komandema ya Lubero pamoja na komandema ya Masisi ndio iliyosababisha Masisi kuanguka mikononi mwa magaidi wa M23. Kisha baada ya kusikiliza hilo ndipo mimi nitakuja na nikwambie mambo mengine.
Bilileta fuyo entre commandement nyeko Lubero na commandement nyeko Masisi, bakashindwa kuelewana. Wakati balishindwa kuelewana mu masemo, sitatia kila kitu hapa, mwenye na akili na mawazo atasikia. Wakati balishindwa kuelewana, hiyo ilikuwa 14h à 13h. Wakati balishindwa kuelewana, ndo wakati M23 iliprogresse na kukia kamata wapi na kukia kamata Masisi centre. Mais balikuwa deja bashakuwa stoppé kule kwenye mko mnasema Katale, kwenye balikuwa deja balikuwa shanza progresser kule Bweremana na Ndumba kule deja balikuwa bako banabapiga bako banabafata mweso kule. Mais wakati communiqué litoka Lubero kushefu mwenye ana commande opération, bakashindwa kuelewana na mwenye ko Masisi, na ndo gisi munasikia Masisi inakuwa tombé. So tunatakiwa kureconnaître na kusema ukweli. Commandant benye balikuwa nommé, il faut tu reconnaître Masisi ilikuwa tombé aye mu quelle façon, mais ce n'est pas à dire museme baraia bongo, parce que kila fasi kwenye bako banapigana raia iko na kuwako, hakuna kwenye bako nenda pigana raia haikwako.
Kote raia iko na raia ya kwetu ishazoele vita, paske bako banasikia masasi banaingia munyumba, na kama bataingia munyumba bakujidéplacer, banza jidéplacer, si bafulani banakamata banaenda kurudia pale, paske basha choka na mizigo kukichwa. Sasa ni gouvernement ya kwetu. Wakati mwe mko mnakia kumedia banabaletea news zenye ziko palpable. Gouvernement ya kwetu iko natupatisha haya. Basoda tuko nabo, bifa bikwako, kila kitu kiliuziwa na gouvernement. So ni nini yenye nashindikana? Voilà, niko nabambia commandement yenye iko sur le terrain njo yenye iko naendelea kuleta mapanique na maproblèmes zinaendelea kukua ajouter. Kiwanja likamatiwaga ye, eske akuwaka peuple wakati kiwanja likamatiwaka? Sake likamatiwaga wakati Sake bana bombarder bako banaua, hakukuwaka batu. Wakati balikamata Bunagana hakukuwa batu. Wakati balikamata Mweso hakukuwa batu. Wakati balikamata hizi maeneo zote kulikuwa wapi? Muache na ndio niko nabambia kila.
Naam, karibu sana, tumerudi tena. Asante kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Tunashukuru kuona kwamba ushirikiano wenu unazidi kutupa nguvu na unatufanya tuzidi kusonga mbele kwa pamoja. Hilo ni jambo la heri na linatia nguvu sana. Unasikia, umeelewa chanzo ambacho kinafanya ambacho kilipelekea mpaka majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na Wazalendo kuweza kushindwa kufoncer, kushindwa kumaintenir ile position zao ni juu ya hiyo. Ushaelewa? Walikuwa kwanza washamsukuma adui, washampiga adui. Une heure après mambo yakakuja yakachange. Sawa? Sama commandement zile mbili zilishindwa kupata maelewano. Donc sasa unajiuliza armée ni moja. Sawa? Armée congolaise iko moja. Mais comment commandement zitakuwa tofauti? Huyu aseme twende, huyu aseme hapana. Huyu aseme twende kushoto, huyu aseme twende kulia. How come? Na yote iko mu troisième zone ya défense yenye iko supervisé na dirigé na piloté par Masunzu. Est-ce que Masunzu ndo iko mu complicité ya hii? Bo tunajiuliza. Est-ce que iko commandement ya wao kutoku kuwapiga? Est-ce que ni Masunzu nini? Juu walikuwa washapigwa kweli kweli hapa na ni magaidi. Walipigwa vizuri sana, FARDC ikachukua maeneo vizuri sana, lakini lisali moja baadaye mambo yalikuja kubadilika. FARDC ko Wazalendo ko adui akaingia ndani. Ushaelewa? Adui akaingia ndani, na kuingia kwa adui ndani ndo tatizo kubwa ambalo likaanza kuelekea. Sasa twende tusikilize pia hotuba ya adui wakati anafika Masisi Centre. Huyu jamaa Bernard Byamungu ambaye alikuwa mfungwa akaja akafunguliwa na serikali ya Felix. Wakati yuko Masisi Centre alisema nini? Twende tusikilize kazi.
Hatuna mengi ya kuzungumza na nyinyi, kwa tunataka tu tuwapatie pole kwa kuweza kuvumilia hali ambayo mlikuwa ndani ya hali ngumu, si vile?
Kweli.
Ndio. Hii hali ilikuwa ngumu kuvumilia mzalendo, kuvumilia FARDC kukuiba na usiseme kitu, mmevumilia muda ya kutosha.
Ndiyo.
Tunasikizana vizuri?
Ndiyo.
Lakini muda ndio hii ambayo ilikuwa ya kusema tukuje tufanye nini, tuwagomboe. Kwa sababu wenzenu wa Lubero wamekombolewa, Rutshuru wamekombolewa, Rubaya na pengine.
Ndiyo kweli.
Haiko vile? Furahie kukombolewa? Mnataka warudi hapa wazalendo? Warudi? Ama sisi turudi?
Hapana, nyinyi muketi.
Tufanye nini?
Tuketi.
Asante sana. Na kwa hiyo General Makenga, President Bisimwa na Corneille Nangaa wameniita nikiwa kwa barabara, wananiambia niwapongeze, niwapatie pole kama wako pamoja na nyinyi, na ndio maana waliamua jeshi likuja hapa kuja kuwagomboa, na hivi mmekombolewa. Wanasema asante sana, wanashukuru kuwa na nyinyi mnakuwa katika amani kama wengine wenzenu Wakongomani wenye wako Rutshuru, wenye wako Lubero, wenye wako Mushaki na pengine. Mnafurahia kukombolewa? Muoneshe kama mnafurahia kukombolewa.
Na kwa hivyo tunakuja kuwaambia pia kwamba barrière za Mzalendo, barrière ya FARDC yote yanafanya nini? Hakuna tena barrière ya kuwatatiza.
Na hatuko naona tena.
Mnanisikia vizuri?
Ndiyo.
Na kwa hivyo mnaweza kufanya kazi zenu za kawaida, mtembee saa mnataka, tembea na simu yako saa unataka.
Naam, nafikiri Bernard Byamungu ndo huyo hapo, yuko Masisi Centre. Washachukua Masisi, wanaanza songa mbele na mipango yao ambayo wako wanafanya ndo kama hivyo. Lakini chanzo cha wao kuingia pale ilikuwa ni nini? Ni hiki ambacho tumekisikia pale mwanzo. Donc commandement ziko mbili mFARDC. Huyu ana commande hivi, huyu ana commande hivi. Na hii ni problem. Hii ni problem ya leadership. Il paraît que ile mainfiltration ziko vile vile. Ziko vile vile. Kuna wale ambao wanakula rushwa ya Kagame direct na kuna wale ambao hawako wanakula rushwa ya Kagame. Kwa mfano ukichukulia kama komanda wa 3e réseau wa 3e zone de défense Masunzu, anaweza kaordonner kitu kifanyike hiki na hiki na hiki na hiki, sawa. Mais bale ba généraux wenye biko sur place, soit bale ni badui, hawataruhusu ile ifanyike. Eske Masunzu ndo ataenda na ni kufront? Eske Masunzu ndo ataenda ku front? Eske Masunzu ndo atakamata PKM ama ndo atapanda mwavio nani Musokoi aanze kufanya ile mavitu ya Sokoi? Hapana. Kuna watu ambao wako spécialisés mwile kazi. Et alors unakuta wale watu wako privé na ile vitu wasifanye. Ndio hii maisha yake FARDC iko naangukia. Sasa tutakuwa tunawaambia hivi kila siku. Tunasema hivi kila siku hatutachoka kusema, ni lazima tuendelee kusema kwa ajili ya kutengeneza nchi ni ya kwetu na hatuwezi kuiacha. Kwa hiyo lazima tuendelee kuitetea nchi. Watu wako wanalalamika sana. Watu wanasema sana, wanatoa sababu mbalimbali za hii vita kuendelea mpaka kufikia mwi hatua. Ni nyingi sana sana ambazo tunatakiwa pia tuwe tunazisikiliza kwa ajili ya kutengeneza kumbukumbu nzuri kwa ajili ya taifa letu.
Yaani unaniambia hatuna satellite. Vile nilikuwa nasikia eti kila kitu hata pasipoti mwingine aliniambia eti ukigoogle inatoka Rwanda. Ni kweli? Eti migration yote ni ya Rwanda, kila kitu ni Rwanda. Eh? Na Tshisekedi iko pale ananyamaza. Na anaenda China, anaenda Urusi na Warusi ndio kila kitu. Kweli sisi kuna kitu inaendelea Kongo. Yaani unaniambia sisi tuko wazi, kila mtu anasikia mambo yetu. Mama ya. Wacha Mungu atupiganie mwaka hii. So sio ni kitu pale. Sababu sasa unaona kama sasa hii kuraje walikuwa na wasoda wanaweka baridi. Jenerali Masudu angemaliza hii problem. Kulingana vile alikuja na kanyamaza kaza vita. Sasa hivi wanakuja kumwambia oh stop. Wamemwambia stop. Ni wakina Tshisekedi. Na hii kitu italeta chuki. Yeye anaona TV Wakongomani watamchukia kama kinonda. Sifikiri eti atakuwa ni mzuri. Sisi tunataka kwetu kuwe na amani. Especially kwanza Kivu iwe na amani ndio tunataka. Tunataka kitu inaitwa Warwanda hawa. Wale ule atamani kuwa Mkongomani atabaki, ule atakuwa Rwanda aende kwa Rwanda. Na wale wa Kongo wanajulikana. Lakini leo hii angalia. Angalia vitu waende kutufanyia. Eti Masisi ndio imekamatwa. Hii haiwezekani. Haiwezekani. Unavunja wasoda morale. Na unavunja population morale. Hakuna kabila inataka kuona Rwanda. Kama ile mafoto ile tumeona pale. Bale walikuwa wanaongea pale ule mfupi ule si Kongole, ule ni Uganda. Hata wale wasoda vingi ba Rwanda na wa Uganda bamekuja pale. Unaona ni maneno? Gouvernement nyamaza. Hiyo kitu hapana. Wacha Mungu atusaidie mwaka hii. Hii Francais mingi anaongea pale na Wafaransa na Waingereza pale na Wafaransa haitatusaidia sisi. Hii ni kutumizia watu, anatumizia watu. Francais mingi unaongea wapi na watu wanakufa Kivu? Sutoa hatua. Hata kama sutoa hatua. Tuko na masoda ba nguvu tena. Unakumbuka wakati ya Mobutu nano Babererushe wako wapi? Baberevere. Sio Mobutu wanasema natia kama ile nangai pa Babererushe. Kwa ya. Yesu yeye amenunua hata mabunduki hata kuliko ya Mobutu. Kwa nini hapana tutumie kitu? Hey. Sasa angalia, bwana ingia Masisi. Unafikiri kuna mtu ataacha pale?
Wanaenda kuviole ile kitu haijawahi kukua. Piaje moja tanje. Ile kaza kitu imenikasirisha ile wanaingia ukiongea Kinyarwanda, wakimba Kinyarwanda. Kule siko Wanyarwanda Masisi, Masisi ni Waunde. Lakini wangoje siku inakuja. Mungu atatupigania. Mungu yuko pande yetu. Mungu wa Kongomani yako. Tshisekedi amefanyia makosa sana kunyamazi kwa kuzuia Masudi asiendelee na hii kazi. Hapa nilikuwa ni kufukuza mtu ya lazima. Lazima by force, by power utatoka. By force, by power utatoka. Utaenda Rwanda ama uende Uganda. Finish. Lakini sasa unakuta sasa ndio sasa wamewavunja morale wa soda. Bafari sasa hawapeani aminisho kwa mapeti yetu. Hata damasha hawapagi. Acha Mungu atumpiganie mwaka hii. Ndivyo ilivyosema Mungu iko na sisi. Ile damu inamwagika kwa Kongomani usifikiri ni ya mbuzi ama ni ya mbwa. Hakuna. Damu ya binadamu si ya mbwa. Yule anajua Kagame si alitumwa kwa amalize. Itamkula. Itamkula. Sikudanganye. Yeye na maskari yake itamkula. Wale wanafanya violaji huko Kongo na kuiba, Mungu wa mbinguni atajua. Atajua mahali atawapeleka.
Nataka pia nikuonyeshe kitu kingine ambacho tulizungumza na moja kati ya watu muhimu sana wanaosupport na kusikiza Baraka1 TV na kutaka mawazo yao pia yaweze kusikilika kwa mataifa ambao wako wanasikiliza B1 TV. Tunasikia vizuri sana sehemu mbalimbali. Kitu cha kwanza ambacho ndugu yetu aliweza kusema, lakini hakutaka aweze kutajwa jina, maana alisema tushagasema sana, tushaingia sana makonferensi na ba honorable na banani kutoka Kongo Kinshasa kuja huku nje, sababu wao pia wanaishi nje, kuja huku nje, lakini unakuta mpo kwenye kikao mna propose mapiste ya solution kwamba mfanye hiki na hiki, na hawatafanya. Wanafika huku ni kunywa tu na kulala. Ushaelewa? Kumbe viongozi wetu wakitoka huku wanaenda nani Amerika, asema wao tunaenda ku conference ya Etazini. Wanaenda kunywa tu na kulala. Ndio maana Banyarwanda biko for moshe. Wao wakitoka tu huku, kwa mfano tuseme delegation ya ministre fulani banaenda kule kuongelea jambo fulani. Bebo cha kwanza ni ku hotel. Cha pili kutafuta warembo warembo ni wako wapi. Cha tatu ni mashampagne, mawiski, manyama, makuku, manini, mapule, mabaga, ya baga hizo. Manini, mapiza. Wao ni kula bata, wanalewa, wakishalewa mule mkonferense tu ni kukoroma tu. Unaona, ni kukoroma tu. Hawata discuter par rapport na inchi gisi inchi iko naenda, watoe mapiste ziko dynamique. Na hata ukiona ba autorité yetu sasa yuko kule gisi wanaongea utasema ha no, est-ce que biko sérieux kabisa? Donc hiyo yote iko lié na nini? Na mauvaise gouvernance yenye inaanzia kwa Felix mwenyewe Antoine Tshisekedi Tshilombo. Yeye peke president kwanza haiko responsable wa ministre wake na wa representant wake, haiko kabisa. Sasa kuna hiki kimoja, adui kama anapata nafasi ya kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwanza tunajua kwamba adui nambari moja wa usalama Kongo ni Mnyarwanda. Ile ilikuwa wazi. Kwa hiyo mnapomwona kila Mnyarwanda, kila Mtusi anaingia Kongo, verifie passport yake, mumauditionne, jina yako nani, unatoka wapi, unaenda wapi, ulizaliwa wapi. Utasikia nani wanakuambia nilizaliwa Rwanda, niko Kongore nilizaliwa Rwanda. Sasa huko Kongore uzaliwa Rwanda, ai aya Kongore wapi? Fasi gani kwenu Kongo? Ajui. Baba yako nani, mama yako nani Kongo? Ajui. Tupatie hata village tatu mbili ziko karibu na village yenu Kongo. Ajui. Kamata wewe tia ndani. Unaona, hii ni kitu moja yenye ndugu yetu alituambia mawazo yake. Huyu yuko Itazini, lakini ni sitamtaja jina. Alisema bwana, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kusaidia kulinda amani, kwa sababu voila, hii ni sawa, ili swala tunalijua na itabidi pia nilizungumzie. Ushaelewa? Sasa hao watu wanapitaje pale? Akishajua kama yeye ni Mnyarwanda na yuko na passport yake ya Kinyarwanda, mimi anataka apite kule, anatoa rushwa. Baja ya DGM wapi kwa frontiere yetu, umpatie tu $50, mwambie mzee utakunywa maji hapa 50, unapita sans faute. Na begi yako hapata isopa. Kumbe mle ndani ndio mko madokima, mle ndio mko mabunduki, Mle ndo mko vitu mingi tu venye banapelekea nani bandugu yao. Biko mle ndani. Hawata basopa. Hiyo ni factor kwanza. Factor ya pili, njia zetu za milima ziko wazi. Hadi leo hii hapa kuna kilalo kati ya Rwanda ya Kamanyola. Nitaenda siku moja pale niende nifilme pale na nitakuwa niko direct pale. Nipaonyeshe. Pale kuna kilalo moja hivi iko wazi 24 sur 24 heures. Hakuna polisi, hakuna ni nani, kuko wazi. Donc unakuta pale wanapitaga pale Banyarwanda kuingia Mkongo kila saa yenye wanajisikia usiku. Hiyo ni njia moja. Na sio pale tu, hata manjia za Masisi kule kote Mabunagana kuko mafasi za mingi za ziko wazi za milima banapitaga sans control. Na jambo jingine ni ile, huko unaishi hapa na Mnyarwanda anaishi pembeni yako. Tena sisi Wakongole ndio tuko tunauza maparceli za Banyarwanda. Unamuuzia parcel, unampa Mnyarwanda. Anakuletea franga, anakuambia niko na besoin ya parcel, unakamata wewe ni kwa commissionaire wake. Unamuuzia parcel. Benye biko binapitikana mule ndani mu parcel yake, hautajua. Sawa. Kwa hiyo inabidi kila mtu akuwe karibu na Mnyarwanda. Kama unaishi na Mtusi karibu yako, huyo ukuwe naye makini, kuwa na mchunguza kwa kila hatua. Kila mtu akuwe sodoa mwenzake, ukuwe na mchunguza kwa kila hatua. Unaona kasispe, uende upeleke hii habari kwa vyombo vya usalama. Na kitu kingine, kama maeneo ziko naangukia mu mikono ya adui, ni juu adui iko nakuwa deja ashakuwa mule ndani ya eneo. Na ndo hii dossier ya Bunagana ndio dossier ya Kanyabayonga ndio, na hata Masisi pia unakuta adui deja ashakuwa mule ndani. Sasa wale wakuja watakuja tu ni masasi mbili tatu tayari unaona adui alitokea wapi? Ushaelewa? Na hiyo ni complicité na nani na ile force zenye ziko pale sur place. Ndio vitu ambavyo tuliongea na ndugu yetu akajaribu kuonyesha Baraka1 TV kwamba wewe, kwa sababu nyinyi mnasikilika vizuri sana na mkiongea jambo linafikia watu wengi, hebu tuzungumzie hizi pointi ziweze kuwafungua watu akili, Wakongomani wafunguke akili, wajue gisi ya kuishi na Wanyarwanda, wasiwachile malese yale za mingi mingi. Il faut ma service yetu ya sécurité zikuwe ziko tight juu ya kuwakagua sana hawa Watusi. Watusi ni watu ambao wako na objectif moja ya kutaka kugawa Kongo. Hata ukisoma ma commentaires za Baraka1 TV za Watusi, Watusi wako tu wanajifocalize kwamba wao Est na kwa kuna mmoja alisema seme Wabereji walikata nchi mubaya, hiyo kipande yote ya Est ilikuwa ni ya Rwanda. Unaona? Kipande yote ya Est ilikuwa ni ya Rwanda. Et d'ailleurs 60% ya batu ya Est banasema Kinyarwanda. Nani alikwambia vile? Nani alikwambia 60% ya batu ya Est wanasema Kinyarwanda? Nani alikwambia? Sema batu ya Masisi. Hapana, hapana, nani batu ya Est? Ushaelewa? Kwa hiyo Banyarwanda biko najikamatia kwamba hii vita kumbe ni vita ya hebu kutaka kukamata Est baiweke Rwanda. Ile ndio biko nataka ile. Na hii haitawezekana Banyarwanda, mtaishia bure Mkongo kukamata Masisi, haiko ndo mwisho wa safari, vita bado ina mrefu. Wewe ngoja sasa president wetu atenda Urusi. Sasa president atamua tu aende Risi. Aenda ongea na Barise. Baingie tu 1500 Risi. Wagner waingie tu 1500 mule ndani. M23 yote itaisha. 1500 tu M23 yote itaisha. Juu consigne nini? Consigne ni kupiga. Choma, choma ile Masisi yote, choma yote. Mwenye yuko mle ndani haya sacrifier. Kisi nisema na ni jana. Basi tukisacrifier watu 10,000 na tusha Rwanda ishaua watu milioni 15. Haya tukiwa watu 10,000 kuna problem gani? Choma wote wale. Bakimbia ni batakimbia, benye penda kusikia, benye batapona batapona. Ushaelewa? Na ndio hiyo ambayo serikali inatakiwa ifanye, ichukue maamuzi, iokoe walio wengi, isacrifice wachache. Haunagi hata matajiri. Ukitaka uwe tajiri, toa sacrifice. Toa mamako, toa babako, juu familia nyingine ipate bone. Lakini mimi sijasema wewe ufanye hivyo, ila nazungumza tu kuhusiana na hali halisi ambayo inaubisha kwa sometimes mtu kuweza kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya kusaidia watu wengine. So inakuwa ni hivyo, hiyo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa saa 9 hii ya leo. Tusubirie tuone serikali itafanya nini bwana. Hii ni Baraka1 TV. Operation yetu sasa bado iko inaendelea.
Kwa hiyo ungana na B1 TV kwa kuweza kuwasaidia wazalendo.